Mtu yoyote wa neema
Is a man of race.
ni mtu wa kasi.
Ukiona mambo yako hayaendi, cry for grace.
If you see your things are not moving, lilia neema,
Because grace and race are twins.
kwa sababu neema na kasi ni mapacha.
Kupa race ambazo sio za kawaida.
The Lord is going to give you a race which is beyond normal.
Iwe kwako sawa na amina unayosema.
Let it be as by your amen.
Yaani utakuwa unakimbia na watu wanashangaa.
You will be running and people will be surprised.
Unakimbia kuoa watu wanashangaa.
Be running to marriage and people are surprised.
Unakimbia kuolewa watu wanashangaa.
You are running to be married and people are surprised.
Unakimbia kuwa na biashara watu wanashangaa.
You are running to your business and people are surprised.
Unazaa haraka haraka watu wanashangaa.
You give birth quickly and people are surprised.
Hallelujah!
Hallelujah.
It is only men of grace can have rest.
Ni watu tu wa neema wanaweza wakawa na kasi.
If you see your life is going slowly,
Ukiona maisha yako yanakwenda polepole, taratibu,
gradually, that means you need to cry for the grace.
maana yake unatakiwa kulilia neema.
Grace provoke race.
Neema inaamsha kasi. Grace, Jesus Christ
Yesu Kristo alikuwa with grace.
na neema,
Vitu ambavyo angevifanya kwa miaka zaidi ya 100, alivifanya kwa miaka 3.
the things that he will have done for 100 years, he only did them for only 3 years.
Hii ni kuonyesha ya kwamba ukiipata neema ya Mungu umepata kasi isiyo ya kawaida.
This is to show you, when you get the grace of God, you have received an abnormal race.
Grace and race are twins.
Neema na kasi ni mapacha.
Remember, we are not in a hurry, but we must make sure we are in a move.
Kumbuka, hatuna haraka, lakini lazima tuhakikishe tunasogea.
Hatukimbii, lakini hatua moja ya mwenye haki ni hatua 5,000 ya mtu wa duniani.
We are not running, but one step of a righteous man, there are 5,000 steps of a worldly man.
Anasema Bwana atatoa nini? Neema.
He says the Lord will give grace.
So grace provoke grace.
Now neema inaamsha kasi.
Then grace is a light in your face.
Kwa hiyo neema ni mwanga kwenye uso wako.
Your face reflect your grace.
Sura yako inaakisi neema uliobeba.
Yaani kuna mtu ukimwangalia namna hii kabisa unajua hujawahi kuona watu wanasema jamani nuru yake imeondoka.
Have you heard people are saying his light is has lifted?
Eh? Hujawahi kusikia mtu anasema mbona alikuwa anaendelea vizuri?
Have you not heard people saying that like that?
Hata kuna watu mko hapa yamkini nuru yenu ya uso imeondoka.
Your facial light has lifted.
My friend, your face reflects the grace you carry.
Rafiki yangu, uso wako unaakisi neema unayobeba.
Grace is your face
Neema ni uso wako na kinyume pia.
and vice versa. If you don't have grace, number one, what will happen?
Kama huna neema, jambo la kwanza kitakachotokea,
No one will recognize you.
hakuna mtu atakuona au atakutambua.
Utafanya kazi kama director.
You will work like a tractor.
No one will know you.
Hakuna mtu atakujua au kukutambua.
No one will accept you.
Hakuna mtu atakukubali.
Because it is grace
Kwa sababu ni neema
give light to the face of men.
inayotoa nyuso za watu.
Mtu mwenye neema ukimwangalia hivi unagundua ana neema.
A person with grace, when you look at them like this, you will know that they have a grace.
Na Bwana anasema nitatoa nini?
And the Lord says, I will give grace.
Kuanzia sasa kuna watu utakutana nao watakuangalia hivi, kama walikuwa wanataka kukupa 500
From now, there are people who will meet them. They will look at you. If they will to give you 500, they will give you 5,000.
watakupa 5,000. Sema amina kama unanielewa.
Say amen if you understand.
Wewe kama walikuwa wanataka kukupa 500,000, wakuangalia usoni namna hii watakupa milioni 5.
You, if they were to give you 500K, if they look at you in the face, they will give you 5 million.
Watashtuka baadaye, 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 maana neema imeuishwa ndani yako.
They will realize later. Because grace is provoked in you.
Wewe ask any great man, hata wewe mwenyewe nikuulize, hujawahi kujipanga una siku una kitu unataka umpe mtu alafu baadaye ukaahirisha?
You. Muulize mtu yote mkuu. Have you not planned to give someone something and you postponed?
Umewaza kabisa sema huyu ngoja nimpe 200,000.
You say, let me give this person 200K.
Akitokea ukamuona tu namna hii,
When they come, when you see them like this, you'll say, let me just give them 5K.
unasema ngoja nimpe 5,000 tu. Tena ya nauli.
Only for bus fare.
Maana yake ni nini?
What does it mean?
Uso wake haujabeba neema.
His face is not carrying grace.
Kwa hiyo hawezi kupata zaidi ya anavyoonekana mbele ya uso wake.
So he will not get more than the way he looks in his face.
Pastors, your member can leave you there.
Washirika wako wanaweza wakakuacha hapo,
and go to another man of God and give him millions.
wakaenda kwa mtu mwingine wa Mungu wakampa mamilioni, na wakati wanakuangalia wewe tu hivi hawaoni neema.
While when they are looking at you like this, they don't see grace. Mna ushuhuda nini?
You have a testimony.
Anasema pia atatoa utukufu.
He also says he'll give glory.
Do you know why glory?
Unajua kwa nini utukufu?
Because there is no any story can change without the glory.
Kwa sababu hakuna story yoyote inaweza kubadilika bila utukufu.
Narudia nilichosema.
Let me repeat what I've said.
Anasema ametoa neema na utukufu.
He has given grace and glory.
Maanake kuna jambo jingine analiachia ambalo linaitwa utukufu.
That means there is another thing which is called glory that is releasing.
Ukiona historia yako haibadiliki,
When you see your history is not changing,
maana yake utukufu wako umezuiwa.
that means your glory is hindered.
So a man story change when glory revealed.
Kwa hiyo historia ya mtu inabadilika pale ambapo utukufu unafunuliwa.
When your glory have never been revealed, your story remain the same.
Utukufu wako usipofunuliwa, historia yako itabaki vile vile.
I don't know if you hear me.
Sijui kama unanisikia.
Narudia kusema hivi.
I repeat to say this.
If you have unchanged story,
Kama una historia isiyobadilika, ni alama una utukufu.
it's a sign you don't have glory. Because what provokes stories to change is glory.
Kinachoamsha historia zibadilike ni utukufu.
Manifestations of glory provoke story to change.
Udhihirisho wa utukufu unaamsha historia zibadilike.
Utukufu wowote ambao haujadhihirishwa
Any glory that is not revealed is a meaning that a story which has not changed.
ni tafsiri ya historia ambayo haijabadilika. Kwa Biblia inaposema nitatoa utukufu,
When the Bible says, I'll give glory,
maana yake ninataka kubadilisha historia.
it means I want to change their stories.
Elizabeth alipopata mtoto, angalia nyimbo alizoimba,
When Elizabeth begotten a child, listen to what the song she was singing.
angalia maneno anayoyasema.
Look at the words that she was saying.
Mariamu, angalia maneno aliyoyasema. Amegeuza utumwa wake,
He has turned her slavery.
amewaangusha wakuu katika viti vyao.
He has taken down the mighty men on their thrones.
Is until glory is involved, story will change.
Ni mpaka utukufu utakapohusika ndipo historia zitabadilika.
Manifestations of the glory of God in your life will break a patterns of your stories.
Udhihirisho wa utukufu wa Mungu kwenye maisha yako itavunja mlolongo kwenye maisha yako.
There are men, they have glory and manifested glory.
Kuna watu wana utukufu ambao haujadhihirishwa.
Hao ni watu ambao wanajisikiaga ni watu wakubwa ndani.
These are the people they feel like they are mighty men inside.
Wanahisi kana kwamba kuna kitu kikubwa kinatakiwa kifanyike.
They feel like there is something big which is supposed to happen.
Yaani hata anapoimba anagundua ya kwamba there is more of me. Oh.
When they sing, they know zaidi kuhusu mimi.
We! Wanahubiri lakini wanajua there is more of me.
They preach and they know kuna kitu cha zaidi kuhusu mimi.
Wako ndani ya kanisa lakini wanajua there is more of me. That means you need to do what we call serious prayer for the manifestation of your glory.
Unatakiwa ufanye maombi ya umakini kuhakikisha utukufu wako unadhihirishwa.
When God releases glory,
Mungu anapoachilia utukufu,
the intention is to change story.
lengo lake ni kubadilisha historia.
Without manifestation of the glory of God, the story remains the same.
Bila udhihirisho wa utukufu wa Mungu, ile historia inabaki pale pale.
Na niliwahi kuambia neno moja na narudia leo hapa.
And I once told you, and I repeat it today,
Hakikisha watu waliokuacha miaka 10 nyuma
make sure the people who have left you 10 years ago, they do not find you where you are.
hawakukuti pale ulipokuwepo.